Binadamu tunaungana na jamii ya kimataifa kusherehekea siku ya wanawake duniani, siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Siku hii ilianzishwa rasmi mwaka 1975 ambapo Umoja wa Mataifa ulipitisha tarehe hii kuwa siku maalum ya wanawake. Hata hivyo, harakati za wanawake zilianza siku nyingi kabla ya hapo, ambapo mwaka 1909 huko Marekani wanawake waliandamana kudai haki yao ya kupiga kura. Nchini Tanzania, siku ya wanawake ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1997. Tanzania ilitia saini mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda inayotetea haki za wanawake ikiwemo mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yoyote ya ubaguzi dhidi ya wanawake ya mwaka 1979 na mkataba wa nyongeza wa haki za wanawake Afrika wa mwaka 2003 maarufu kama Maputo Protocol. Mwaka huu kauli mbiu ya wanawake duniani ni kizazi chenye haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Lakini kwa Tanzania tukaongeza kidogo, tujitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inamaanisha kuwa bila kufikia usawa wa kijinsia hatuwezi kuwa na maendeleo endelevu. Hii inamaanisha kwamba ili kufikia maendeleo endelevu, usawa wa kijinsia ni sharti muhimu sana. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee kwani kwa mara ya kwanza Tanzania inasherehekea ikiwa na rais mwanamke. Kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki pia tunasherehekea tukiwa na rais mwanamke. Na kusini ukiacha Malawi ambayo ishaikuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahia sana na cha kushangilia. Sasa mafanikio toka mwaka 1997, lakini toka mwaka 2021 Tanzania imeshuhudia mabadiliko mbalimbali katika masuala ya uongozi pamoja na mipango madhubuti kuweza kufikia usawa wa kijinsia. Mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, kumekuwa na teuzi mbalimbali za wanawake katika nafasi za uongozi, ikiwemo nafasi ambazo hazikuwa zimeshikiliwa na mwanamke kama waziri wa ulinzi, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, pamoja na katibu wa Bunge. Ya pili, tumeona ongezeko la wanawake katika nafasi za uongozi ikiwemo baraza la mawaziri kuongezeka kutoka nafasi 4 hadi 9. Hii ni ongezeko la 100% na nadhani itaendelea. Lakini pia mabalozi wanawake 9 dhidi ya 33, wakuu wa mikoa 6 dhidi ya 20, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya 40 dhidi ya 101, wakurugenzi wa serikali za mitaa 52 dhidi ya 132. Hatujafika kule tunakotaka, lakini angalau kuna ongezeko kubwa. Tanzania pia kuahidi kusimamia haki za wanawake kiuchumi kwenye Baraza la Usawa wa Kijinsia Duniani mnamo mwezi Juni mwaka 2021. Lakini pia mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazolinda na kutetea haki za binadamu kama vile masuala ya ukeketaji na kadhalika yamefanyiwa kazi. Lakini tano, kuweka wizara mahususi kwa masuala ya kijinsia, kitu kinachoonyesha kuwa masuala ya usawa wa kijinsia yanapewa umuhimu na kipaumbele. Na sita, kumekuwa na mipango mbalimbali yenye lengo la kumnyanyua mwanamke ikiwemo kurudisha watoto wa kike wanaopata ujauzito shuleni pamoja na kuongeza shule na madarasa ili kukidhi mahitaji ya kielimu. Changamoto kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, wanawake nchini Tanzania wamekuwa wakipita changamoto nyingi sana ambazo zimepelekea kuendelea kukosa haki zao na kukwamisha juhudi za kufikia usawa wa kijinsia. Changamoto zinazoendelea kuonekana ni pamoja na moja, kukithiri kwa ukatili dhidi ya wanawake. Kwa ukatili huu unaongozwa na ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili pamoja na kiuchumi. Pia kuna mauaji ya wanawake yameendelea kuongezeka kila kukicha na kupelekea wanawake wengi kuwa hatarini. Taarifa ya haki za binadamu Tanzania ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020 iliripoti matukio zaidi ya 14 ya ukatili wa mwenza kumpiga mwenzi wake, lakini matukio 7263 ya ubakaji pamoja na matukio 26,544 ya ukatili dhidi ya wanawake. Kwa hiyo hii hali sio nzuri na yamekuwa yakiongezeka kuanzia mwaka 2020, 2019, 20 namba imeongezeka. Sheria nchini Tanzania bado zinamkandamiza mwanamke. Sheria kama vile sheria za mirathi pamoja na kutokuwa na sheria maalum ya ukatili wa kijinsia zimeendelea kumkandamiza mwanamke na kumnyima haki zake za msingi. Kuna sheria bado ya ndoa za utotoni, sheria mwaka 1971 kifungu cha 13 na 14 bado hakijabadilishwa kwenye sheria zetu. Lakini tatu, changamoto nyingine ni utekelezaji wa sheria bado ni changamoto.
Hata kwa sheria zilizopo ambazo zingeweza kumpa mlinzi wa ipasavyo mwanamke, bado kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wake, kwani pia hazitekelezwi ipasavyo. Nne, uhuru wa kiuchumi kwa wanawake. Wanawake wengi nchini Tanzania bado wapo kwenye wimbi la umaskini, kwani wengi wanashindwa kumudu kujitafutia kipato chao wenyewe. Swala hili limeendelea kudidimiza ustawi wa mwanamke na kuendelea kuwaweka katika hatari za kufanyiwa ukatili, kwani kukosa maamuzi sahihi kuhusu maisha yao. Wanawake wengi pia hawapo katika ajira ukilinganisha na wanaume. Taarifa mwaka 2017 ya wanaume na wanawake Tanzania iliyotolewa na NBS iliripoti kuwa katika Watanzania walioko katika ajira wanawake ni asilimia 49 kulinganisha na asilimia 51 ya wanaume. Kuna wanawake wengi ambao bado hawapo katika ajira, hivyo kuathiri maendeleo ya kiuchumi. Na hata wanawake 49 walioko kwenye ajira ni zile ajira ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo bado kuna changamoto. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa elimu. Bado wanawake wameendelea kuwa na kiwango kidogo cha elimu ukilinganisha na wanaume. Kwa taarifa hiyo ya NBS, wanawake na wanaume kwa mwaka 2017 inaonyesha wanawake ambao hawajaenda shule ni asilimia 22.3. Hawajui kusoma kabisa, kulinganisha na asilimia 11.3 ya wanaume. Hii inaathiri ushindani hasa katika ajira, biashara pamoja na uelewa wa masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo hata masuala ya kidijitali ambayo wanawake wengi wameachwa nyuma. Sita, mila na desturi zilizopitwa na wakati. Tanzania bado inashikilia mila na desturi zilizopitwa na wakati, na kwa bahati mbaya mila hizi zimekuwa zinaathiri zaidi wanawake kuliko wanaume. Mila hizi zimekuwa zikisababisha pia ukatili wa wanawake ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, kutokuwa na haki za kurithi mali na wajane kurithiwa. Shemeji akurithi mume wako akifariki. Bado hizo mila bado zinaendelea. Ustawi wa wanawake vijijini. Wanawake wa vijijini ni asilimia 77.9 ya wanawake wote Tanzania, kulingana na taarifa za NBS za mwaka 2009. Wanawake hawa wamekuwa wakipiga athari nyingi sana ikiwemo ukatili, ukosefu wa elimu pamoja na mila desturi ambazo huathiri sana wanawake vijijini. Lakini watu wengi pia hawafikii taarifa na taarifa sahihi za maendeleo. Changamoto nyingine ni wanawake wenye ulemavu. Wanawake Tanzania wanapitia changamoto nyingi, lakini wanawake wenye ulemavu ni mara mbili zaidi, kwa sababu kutengwa na jamii na kukosa huduma muhimu ikiwemo elimu, ajira na hata kushindwa kujitegemea wenyewe kwenye biashara zao. Wanawake wenye ulemavu pia kubaguliwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili ukihusishwa na imani mbalimbali hasa za kishirikina. Changamoto nyingine, uongozi na ngazi za maamuzi. Pamoja na kuwa tumekuwa na rais mwanamke, uteuzi wa wanawake katika nafasi mbalimbali umeongezeka, lakini bado wanawake wameendelea kuachwa nyuma hasa katika ngazi za maamuzi. Zingine tunaona bado bungeni wanawake ni wachache, kwenye mawaziri bado ni wachache, kwenye wakurugenzi wa halmashauri ni wachache, kwenye wakuu wa mikoa ni wachache, na kwenye wakuu wa wilaya bado wanawake ni wachache. Kwa hiyo jamii bado inahitaji kupewa elimu zaidi kuamini wanawake katika ngazi za maamuzi. Na changamoto ya mwisho, lakini ni chache tu tumezitaja, ni kutokuwa na usawa wa kijinsia. Changamoto zote za wanawake zinasababishwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia kuanzia ngazi za kijamii hadi kitaifa, ambapo elimu inahitajika katika kubadili jamii katika usawa wa kijinsia. Sasa mapendekezo yetu ni nini kama kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Kwanza, tunatoa mapendekezo kwa serikali kuweka mipango madhubuti yenye bajeti ili kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa ipasavyo. Serikali imekuwa ikishirikisha sana wadau kwenye mpango wa MTAKUWA, mkakati wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini bajeti tumeona pia bajeti kwenye MTAKUWA imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo bajeti ya MTAKUWA iongezeke ili kuweza kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unatokomezwa nchini Tanzania. Lakini pili, kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Hapa tulipofikia ni matokeo ya elimu. Au watu harakati wa haki za binadamu tumetoa elimu sana, wanahabari mmetoa elimu sana, na makundi mbalimbali ya jamii imetoa elimu sana. Angalau tumefikia hatua hii. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa. Lakini tatu, kuimarisha huduma za kijamii, haki pamoja na huduma zingine katika kuhakikisha kuwa wanawake wanasaidika pale wanapopata changamoto hasa za ukatili pamoja na za haki. Nne, kutengeneza sheria mahususi ya ukatili wa kijinsia ili kulinda wanawake na jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili. Tano, kurekebisha sheria kandamizi ikiwemo zinazoendelea kuathiri wanawake, ikiwemo sheria ya ndoa ya mwaka 1971 pamoja na sheria ya mirathi ya kimila. Kuendelea kuwawezesha wanawake na kuwapa Wenye sifa za nafasi za uongozi wa ajira ili waweze kuonyesha uwezo wao. Katika viongozi wachache wanaume wameendelea kuongoza kwa asilimia kubwa, kama tulivyoona kwenye takwimu, mawaziri asilimia 36, bunge asilimia 18, mabalozi asilimia 20 kwa 80, wabunge asilimia 9 kwa 90, wakuu wa mikoa asilimia 23 kwa 76, wakuu ya wilaya asilimia 28 kwa 71, wakurugenzi wa serikali za mitaa 28 kwa 71. Kwa hiyo tunaona umri bado ni kubwa. Hao wanawake ambao kwa asilimia zaidi ya 50 na 51, lakini uongozi wako nyuma. Kwa hiyo wito mwingine ni kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinamlinda mwanamke, zinatekelezwa ipasavyo, ikiwemo sheria za ardhi na sheria zinginezo zinazotoa haki sawa kwa wote.
Ikiwa ni siku ya wanawake duniani ambapo inaadhimishwa kila tarehe 8 mwezi wa 3, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesema kuwa japo changamoto zipo, lakini baadhi zimekabiliwa na kuwataka wanawake wajiamini ili kukabili baadhi ya changamoto. Mimi ni Happy Pareso wa KC Land Media.